Naam. Sasa narudi sasa kwa wale wenye vitabu, ndio maana nikatanguliza mwanzo kufanya sensa ya wana vitabu kuhakiki. Sasa somo linalofuatia hapa ni kwa wenye vitabu tu. Wale ambao walikuwa hawana vitabu watafaidika tu. Haya. Nakumbuka tulianza hadithi ya kwanza tukaja zetu mpaka hadithi nambari 9, hii ya 10 hii tuiache. Tukaja zetu mpaka hadithi ya nambari 9. Kwa hiyo nini kinachojiri sasa katika hizi hadithi 9? Wenye vitabu wa pay attention, watulize akili vizuri. Nini kinachojiri katika hizi hadithi 9? Katika hizi hadithi 9 kuna maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yote yamekuja katika ile command, yani fi'lul amr. Mengine yamekaririwa kaririwa kaririwa kaririwa, lakini maneno hayo hayazidi manne, kwa maana sio matano wala sio sita. Sasa ningependa sasa tuyahakiki hayo maneno ambayo yamekaririwa katika hadithi 9, yamerudiwa rudiwa katika hadithi 9, halafu tukisha kuyapata tutakuja kujua sasa nini kilichokusudiwa katika maneno hayo. Tunaanza na neno la kwanza, afu. Hadithi ya kwanza Bwana Mtume sallam anasema, hadithi ya Abdullah bin Abbas, qussu shawarib wa afu, underline afu, afu. Mmeliona ile neno afu? Neno hili neno afu katika hadithi hizi 9 limekaririwa mara 7. Limekaririwa mara 7. Tupo hapo. Sasa nataka mwanafunzi ambaye alikuwa na akili kali sana aweze kugundua ni katika hadithi ipi na ipi, kwa sababu ziko hadithi 9 lakini limekaririwa mara 7. Kwa hivyo hebu jaribu kutumia akili yako kubwa kabisa katika hizi hadithi 9 mara 7 mnazipata wapi? Hadithi ya kwanza, hadithi ya pili, hadithi ya tatu, au ziko wapi na wapi? Na hapa dakika 3. Naam, tamam, mmeziona? Haya. Kisha kuna neno la pili, wafiru. Neno wafiru, neno hili limekaririwa mara 2. Kwa sababu muda mdogo basi tutakwenda tu. Neno la tatu ni arkhu. Neno hili limesemwa mara moja tu. Na neno la nne ni aufu. Neno hili vile vile limesemwa, yani iko katika riwaya moja. Kwa hiyo ukiangalia kuna maneno afu, kuna neno arkhu, wafiru na aufu. Maneno haya manne ambayo ni komande hizi ndiyo yaliyojiri katika hizi hadithi 9. Ndiyo yaliyojiri katika hizi hadithi 9. Kwa hiyo wewe mwanafunzi, nafikiri ukirudi kabla hujalala utafanya mraja, utayapitia haya. Ni maneno manne: afu, wafiru, arkhu na aufu katika hadithi zote 9. Sasa maneno haya yote yana maana gani? Utakumbuka katika darasa ambalo tulitoa mwanzo, tulitoa mukaddima, introduction, ambayo inazungumzia kuhusu masala ya wajibu wa kufuga ndevu. Lakini leo nitakariri tena ili upate kujua kwamba haya maneno manne yana maana gani. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah, amesema Imam an-Nawawi rahimahullah, hasala li hadha al-hadithi, imepatikaniwa katika hadithi hizi, kwa maana ziko kama zilizokuja na nyingine, Neno afu wa aufu wa arhu wa waffiru, maneno manne. Wa maanaha kullaha, na maneno yote haya maana yake ni hii. Sikiliza vizuri hapo sasa. Wa maanaha kullaha, maana yake ni hivi, anasema Imam Nawawi ni tarkuha ala haliha, ni kuziacha hizo ndevu kama zilivyo. Tarkuha ala haliha, ni kuziacha ndevu kama zilivyo. Hii ndiyo tafsiri ya wanazuoni kuhusu neno afu wa wafiru na arhu wa aufu, kwamba ni kuziacha ndevu. Ukisema kufuga, basi wewe utajua unajua Kiswahili chako, lakini ile terminology, istilahati iliyokuja kisheria ina maana Imam Nawawi anasema ni tarkuhu ala haliha. Hadha huwa adh-dhahiru min alhadithi, hii ndiyo dhahiri za hadithi, alladhi taktadhihi alfadhuhu wa huwa alladhi qalahu jama'atu min ashabina wa ghayrihim min alulama. Kwa hiyo namna gani ya hadithi zilivyo, matamshi yake, udhahiri wake, hivi ndivyo ilivyo, na kwamba ndivyo jamaatu min ashabina wa ghairuhum min alulama, wanazuoni mbalimbali wengi wamezungumza ya kwamba walmukhtaru, lililochaguliwa, kwa maana lililo sahihi katika suala la ndevu ni tarku lihya ala haliha, ni kuziacha ndevu kama zilivyo, wala wa alla yata'arrada laha, wala ndevu zisiingiliwe ingiliwe. Ni nini? Bitaksiri shay'an asla, kwa kupunguza chochote hata kidogo, kwa ziachiliwe tu kama zilivyo. Hivi ndivyo tafsiri ya maneno hayo yote ambayo tumeyaona katika hadithi hiyo. Kwa hiyo ndio maana ikawa tunasisitiza kwamba suala la ndevu ukija katika terminology, istilahati za kisheria, maana yake ni kuziachia na sio kufuga. Kufuga hii Kiswahili unajua wewe, lakini kuziachia kama alivyosema Imamu Nawawi katika maelezo yake, na si yeye tu, maulamaa wengi wamefasiri hivyo katika hali hiyo. Nafikiri haina haja ya kuyakariri, tulieleza katika darasa lililopita. Hata vile vile nimeona qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa amma i'fa'i al-lihya fa innahu yutrak. Anasema Ibn Taymiyyah kwamba i'fa'u al-lihya mu maana yake ni yutrak, kwamba ndevu zaachwa tu, wewe ziache tu, wala usije tena ukazifanyia trimming si na hivi na hivi na hivi na hivi. Hivi ndivyo ambavyo tafsiri iliyokuwa maulama wengi wamepita katika masala ya kufuga, yani kwa maana kuziachia ndevu. Sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho ningependa tu kama kulifanya darsa liwe na nyama, liwe na nyama. Kuna bwana mmoja Mombasa huko anaitwa Sheikh Saidi Mapiano. Kwa nini anaitwa Sheikh Saidi Mapiano? Kwa sababu ni mtu ambaye anapiga ile dan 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 dan. Sheikh huyo ni maarufu, huyu shekhe wa kikhurafi wa kisufu. Alifanya mnakasha na kijana mmoja anaitwa Mohamed Bachu, kwa hiyo anaitwa Saidi Mapiano. Sasa huyu Saidi Mapiano ningependa labda kidogo
Sisi na wao na kulazimisha kuwa hatutaki balagha, hatutaki sarfa, hatutaki nahau, tunataka aya na hadithi sahihi. Ndio pale hata watu wengine ama jamaa zetu wakituambia lazima tuweke madevu, tulazimishwa kuweka madevu, usikate ndevu, ukikata haramu. Kwa nini Mtume asema afu aliha? Leo tutaingia katika afu liha. Hii ni mazidi ya afa, imekuja afa yufi ifan afu liha. Tukirudi katika kanuni za kusarfa, kuna hamza wa hamzatul izala.
Kumtenga mtu, kumdhulumu, lakini ajara ni kumkurubisha mtu, kumweka karibu. Wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajirhu, mkurubishe. Tukisema afu liha, maana azilu afwaha, ondoshe kile kichwa zito, usiweke kama fagio. Sio afu liha walazimisha watu lazima kuweka midevu, azilu afwa, kwa sababu hamza ina izala wasal, ondosha zile mazizi. Nenda kinyozi siku moja na wewe utengeze tengezo suzi weke mpaka kumekuwa mapembe mpaka watu nyumbani wa kuogopa. Mtume ajua lugha ya Kiarabu bwana. Ana Mtume sallallahu alaihi wa sallam sema mimi Mwarabu.
Naam. Nafikiri mmepata kidogo baba kunde huyu bwana. Maneno yote haya, hadithi za Mtume na kauli za maulama, apinga. Sema suala la afu liha kilugha, kisarfu, manake razilu, ziondoeni, zipunguzeni na sio mziachie. Hatukusudii kumfanya radi huyu bwana, lakini tu ilikuwa nataka kutoa angalizo kwamba manhaji salaf ina taratibu zake namna gani ya watu kusoma, na ndio maana akasema Ibn Sirin, inna hadha ilmu dinu fanzur amman ta'khudhuna dinakum, hakika hii elimu ni dini, basi angalieni mnaichukua hii elimu kwa nani. Kwa hiyo mtu ajitahidi sana kuwa na walimu wake, mashekhe zake ni wale ambao wanafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Huyu bwana Saidi Mapiano yeye sijui anafuata ufahamu wa nani. Sisi hapa tumefuata ufahamu wa Mtume, yani hadithi za Mtume na masahaba na maimamu tuliona, Imamu Nawawi, Imamu nani, Imamu Nawawi, na wote wanazungumza kwamba afu bimaana kwamba ziachieni ndevu, fugeni. Saidi Mapiano anasema kwamba zikateni, mnatisha madevu. Nani, nasaha zangu, sio kila shekhe unaomuona katika mitandao wa kusikilizwa, sio kila shekhe. Watu wengine wanapata adabu sana, hebu nimsikilize shekhe huyu, shekhe mzuri huyu, anachekesha. Wengine ana nondo, lakini madamu hayuko katika manhaji salaf atakupoteza tu. Kwa hiyo hii sikusudia kufanya rududi, amsharadiwa huyu, ameradiwa na Shekhe Abdullah Humeidi, Abu Khawla mradi, lakini ilikuwa ni mahala pazuri ili tuweze kuwa broad minded na katika masala haya. Naam, tutasimamia hapa hadithi ya 9 na juma lijalo inshallah tutaondokea hadithi ya 10.